Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Mimi namaliza katika kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kisa kimoja kilitokea Makkatil Mukarrama. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, kwamba makafiri wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, lakini Mwenyezi Mungu naye atatimiza nuru yake japo makafiri watachukia. Ukweli. Ndani ya Makkatil Mukarrama ndio mji ambao amezaliwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Sasa habari zikafika Sham kwamba ndani ya Makkatul Mukarrama kuna kijana amezaliwa. Kijana huyu yeye anajiita kuwa ni mtume, jina lake ni Muhammadi. Akatoka mfalme wa Sham aliyekuwa akiitwa Habib ibn Malik. Habib ibn Malik akatoka na jeshi lake la watu 12,000 wanakwenda Makkatul Mukarram kumuona huyo Muhammad na kushuhudia utume wake. Basi wakati wanakwenda siku tatu hapo njiani wanayakata majangwa, wakafika kwa aliyekuwa rais wa makafiri kipindi kile, Abu Jahl, Amr bin Hisham bin Mughira. Abu Jahl akawapokea wageni, akawafanyia ikram, akamuuliza mfalme Habib bin Malik, unatoka wapi na jeshi lako unakwenda wapi? Habib bin Malik akasema, kwanza mimi ni mfalme wa Sham, naitwa Habibu ibn Malik. Lengo la kutoka Sham mimi ni kuja Maka, na lengo la kufika Maka kukutana na mtu anayeitwa Muhammadi. Nimeambiwa huyu mtu ni mtume aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote. Sasa mimi nina maswali yangu, nataka nimpe mtume maswali haya, nataka nimpe Muhammad. Akiajibu mimi na hawa unawaona tutasilimu, asipoyajibu basi nami nitaendeleza uadui dhidi yake. Abu Jahl anamwambia, mimi ninavyomjua huyo Muhammad, hakuna mchawi Maka anayefanana na yeye. Sasa sijui wewe una maswali gani ambayo yeye hataweza kujibu. Akamwambia, swali la kwanza, kama yeye kweli ni mtume, swali la kwanza nataka amuombe Mungu wake aliyomtuma alizamishe jua katikati ya ulimwengu, yaani jua lizame likiwa lipo katikati ya ulimwengu. Baada ya kushakuzama jua, swali la pili, kije kiza kinene kisichokuwa na mfano. Lakini swali la tatu, utoke mwezi mbinguni uje kushuhudia kuwa kweli yeye ni mtume wa Mungu. Abu Jahl akaruka juu kwa furaha, akapiga makofi, akapiga vigeregere kwa furaha, Alafu akasema kwa haki ya Lata, Manata, Uzza, kwa maswali haya Muhammad kaangamia. Nisubiri mie ndo kiboko ya huyo Muhammad. Abu Jahal anakwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika anamgongea mlango Mtume. Mtume anafungua mlango, anamwambia una nini? Akamwambia wewe Muhammad, una ripoti gani ndani ya Maka hii? Akamwambia sina ripoti. Akamwambia ndani ya Maka hii kuna mfalme amekuja, anataka kukutana na wewe, ana maswali yake anataka kukupa. Endapo utayajibu, yeye pamoja na wafuasi wake aliokuja nao watasilimu. Endapo hutoyajibu, hutokuwa na nafasi ya kutangaza dini yako ndani ya Maka na nje ya Maka. Maswali yatakuwepo na mimi ndo nitakuwa mwenyekiti wa mkutano, lakini sisilimu kwa ajili ya kukufuata wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hamna shida, aliyenituma yupo na yeye ndiyo atakayafanya yale anayoyataka. Cha msingi tu waalike watu waje kwa wingi. Wakatangaziwa watu nchi nzima, na wakati huo ikumbukwe kuwa Waislamu wapo wachache, wapo wachache sana. Wakatangaziwa watu nchi nzima kwamba ndani ya Maka viwanja kadhaa kuna mkutano. Anawaambia wote semeni kwa haki ya Lata, na wao wanajibu. Manata, na wao wanajibu. Uzza, na wao wanajibu. Muhammad ameangamia, na wao wanajibu. Sasa akawaambia atakapoingia Muhammad sisi sote tumzomeeni. Manake kwa kule kumzomea watamtoa ndani ya position, na akisha kutoka ndani ya position atashindwa kureact kama position yake inavyomtaka kureact. Mmenielewa hapo? Akitoka ndani ya position atashindwa kureact kama position yake inavyomtaka kureact. Watu wamekusanyika. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka nyumbani kwake na fimbo katika mkononi, anakwenda anamsabihi Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Huo ndio ulikuwa uradi wake. Fadakhala an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala majlis, Mtume tahamaki akaingia katika jopo la watu, wale watu waliopanga kumzomea Mtume, na wao wote wakajikuta wanaimba la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad, wote wakajikuta wanaimba. Baada ya kumresist Muhammad ili atoke kwenye position ashindwe kureact imkute aibu, wakajikuta wao ndio wana empower, wanamhamasisha Muhammad kwa sauti zao. Huyo ndio Mwenyezi Mungu, yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi. Abu Jahali anawafokea, anawaambia tulikubalianaje? Si tulikubaliana tumzomee Muhammad, ndio kisha waroga sasa wote mnamfuata yeye. Mkutano ukaanza. Abu Jahal ndio mwenyekiti wa mkutano, akamtambulisha Habibu bin Malik. Habibu bin Malik kabla ya swali akamuuliza Mtume, ana Habibu bin Malik Maliku Sham wa man anta? Mimi ni Habibu bin Malik mfalme wa Sham, we nani? Mtume akamwambia ana Muhammad ibn Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim ila akhir. Akamwambia sawa, mimi bwana nimekuja hapa na maswali. Kama wewe kweli mtume, nataka jua lizame katikati ya ulimwengu. Moja. Mbili, dunia ivamiwe na kiza kisichokuwa na mfano. Tatu, utoke mwezi mbinguni uje kukushuhudia kweli wewe mtume wa Mungu. Nne, turejeshee mchana wetu kama ulivyokuwa. Ukiweza kuyafanya haya, mimi na hawa tuliokuja wote watu 12,000 tutasilimu. Usipoweza kuyafanya haya, mimi nitashirikiana na watu wa Maka kukuendelezea uadui. Waislamu wachache, wengine walilia pale uwanjani mpaka wamezimia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naomba nipate muda wa kuswali rakaa mbili. Abu Jahali akamwambia, tutakupa mpaka rakaa 200 uswali, sio mbili tu, rakaa 200 swali, lakini wewe katika hili leo umeangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasogea pembeni, akaswali rakaa mbili, akasoma aya mbili katika Surat Al-Imran, wa qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Akiwa yupo kwenye sijida ya mwisho kabla ya kutoa salam, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimeambiwa hapa uwanjani kuna maswali, lakini niliyokuja kukutana nayo sio maswali. Ya Rabbi, naomba ufanye utakalo katika uwanja huu. Kabla hajamaliza, Jibril akamteremkia akamwambia, la takhafu wala tahzan innaka la rasulullah wallahu yaf'al ma yasha'u biqudrati. Usihofu wala usihuzunike, wewe ni mtume wa Mungu na Mungu atafanya anayoyataka kwenye uwanja wake leo. Mtume anamaliza salamu, jua linaonekana taratibu linazama katikati ya ulimwengu. Jua linazama katikati ya ulimwengu mpaka lilipokwisha lote jua, dunia ghafla ikavamiwa na kiza kisichokuwa na mfano. Na hapa ndo Mwenyezi Mungu anasema iktarabati saatu wanshaqa alqamar, kwamba watu wa Makka walitaka dalili za kiyama, tukawapasulishia mwezi. Dunia imevamiwa na kiza kisichokuwa na mfano. Kwa kiza kile watu walikuwa wanaogopa, wakawa wanatiririkwa majasho mpaka kanzu zao zilikuwa zinaganda na mwili kwa ajili ya jasho. Mpaka Abu Jahali anamwambia Mtume, bwana, tutolee usiku wako turudishie mchana wetu. Maana lile giza lilikuwa ndani ya jawfa lail, tumbo la usiku 8 9 hiyo. Mtume akamwambia, tulia, haya uliyataka wewe na Habibu bin Maliki, sasa tulieni. Nyie simlitaka jua lizame, simlitaka kije kiza kinene, tulieni. Mara unatoka mwezi mbinguni, unapasuka vipande viwili, vinamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha vinasema ana alqamar ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur rasulullah, kwa sauti. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaanza kukiondoa kiza taratibu, jua likawa linachomoza taratibu, ukarudi ule mchana. Kama jua lilizama saa 7 mchana na yote hayo kufanyika, basi kila mtu alikuwa akiangalia saa yake, umerudi mchana wa saa 7. Habibu ibn Malik akasilimu na watu wake. Alipotaka kwenda nyumbani, Mtume akamwambia, wewe usiondoke, indaka waladun muqadatan, wewe una mtoto nyumbani kiwete, amepooza miguu, ndivyo sivyo? Akamwambia ndivyo. Ukifika nyumbani kwako, huyu mtoto wako ndo atakuwa wa kwanza kuja kukupokea. Muujiza mwingine, Habibu ibn Malik akaondoka pale kwa furaha, hakutaka tena kuaga mwenyeji wake. Akifika nyumbani kwake anamkuta yule mtoto kiwete aliyeachwa nyumbani, ndio anamkimbilia baba yake. Baba anataka kumkumbatia mtoto wake kwa furaha, mtoto anamwambia, baba, kabla hujanigusa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah, kabla hujanigusa. Anamwambia, umemjuaje Muhammad? Akamwambia, usiku wa kuamkia leo alinijia mtu mzuri anaitwa Muhammad, akawa ananyosha nyosha miguu na akaniambia, kabla baba yako hajakugusa useme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Habibu bin Malik kwa furaha yake akatoa ngamia watano wa kifahari, ngamia watano wa kifahari kama zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawapa vijana, mpelekeni Mtume Muhammad. Wakachukua zawadi, Wakiwa wanaipeleka kwa Mtume wakakutana na Abu Jahal. Akaambia, ngamia mnapeleka wapi? Hawa ngamia tunampelekea Mtume. Akaambia, hawa ngamia wa kwangu, kwa sababu mfalme wenu alikuja kwangu akala chakula changu, alafu alivyokuwa mtovu wa fadhila kaondoka bila kuniaga. Ngamia hawa ndio fidia. Wale wakaona sasa ngamia tumepewa tumpelekee Mtume, huyu bwana kawazuia, tunafanyaje? Ikabidi wamwendee Mtume, bwana sisi tumepewa ngamia wako tukuletee, lakini wamezuiliwa na Abu Jahal. Akamwambia basi inshallah madhali wa kwangu atafika hawa. Abu Jahal kachukua ngamia anapeleka sokoni. Kwa kuwa wale ngamia wa kifahari akawa anawauza kwa bei ya kifahari. Watu wanakuja wananunua ngamia waliokonda, ngamia wanene wenye afya zao wanawaacha pale pale. Akaona japokuwa ngamia wana afya zao ni washushe bei, kawashusha bei. Watu wanakuja wananunua ngamia waliokonda, wale wanene wanawaacha pale pale. Abu Jahali akaanza kuwatukana wateja wake, a antum majnunin, hivi nyewe wenda wazimu, nimeshusha bei ngamia hawa wazuri wanene wana afya, mnawaacha hawa mnakuja kununua ngamia waliokonda. Kumbe wale ngamia sio wa Abu Jahal. Mtume akamwambia Abu Jahal, umepewa ngamia wangu, naomba hawa ngamia. Akamwambia hawa ngamia sio wako bwana. Akamwambia sio shida, tuwaulize wenyewe, wenyewe waseme wao kina nani. Abu Jahal anamwambia basi nipe siku tatu. Akamwambia haya, chukua siku tatu. Siku zote zile Abu Jahal anaomba Lata, Manata, Uza, hebu wafanyeni hawa ngamia waseme wa kwangu. Lata, Manata, Uza, masanamu hao, wafanyeni hawa ngamia wawe wa kwangu. Siku tatu zimefika, watu wakakusanyika tena Maka. Abu Jahal anawauliza ngamia, man antum, nyie kina nani? Ngamia hata kumtazama wamtazama, wamenyamaza tu. Man antum, nyie kina nani? Mpaka inaingia dhuhuri, ngamia hata kumtazama wamtazama. Wakamwambia bwana wewe Abu Jahal, hebu mpe basi Muhammad naye. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafungua kinywa chake kuwauliza ngamia, kabla hajawauliza man antum, ngamia wanamfuata wenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal anasema haya majungu nimefanyiwa, haiwezekani, nataka niwaulize tena. Akaambiwa waulize. Wakarudishwa ngamia walipokuwa, man antum, ngamia hata kumtazama wamtazami. Akamwambia wewe Abu Jahal, wewe mtata, mpe na Muhammad. Mtume akauliza man antum, ngamia wakajibu nahnu ibilun, sisi ni ngamia, min ardhi Sham, tumetoka Sham, wa nahnu hadiyaka ya Rasulallah, na sisi ni zawadi kwa ajili yako wewe Mtume, tumeletwa sisi kwako ni zawadi. Abu Jahal anasema hapo sijasikia vizuri, hawajasema wa kwangu hao. Unajua Abu Jahal naye alikuwa mweu wakati wake. Yaani kwa hivyo ngamia wakarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wanadua, wakati huu tukiwa tumo ndani ya mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, tunatakiwa tukithirishe sana kumpenda na tukithirishe sana kumswalia na tukithirishe sana kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia salatu ala nabii, Mungu atukuze haja zetu. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia hivi, man salla alaika ashara marra, mwenye kukuswalia wewe mara 10, qadha Allahu lahu mi'ata haja, Mungu atamkidhia haja zake mtu huyo 100. Minha, katika hizo 30 fi dunya, haja 30 atapewa duniani, wa 70 fil akhirah, na haja 70 atapewa akhira. Mmoja ya haja ambazo wanadua tunazo, Mwenyezi Mungu atuondolee miguso ya kishaitani. Mmoja ya haja ambazo wanadua tunazo, ndoa zimekuwa shida. Mwenyezi Mungu atengeneze ndoa. Wasioolewa waolewe, wasiooa waoe, wasiokuwa na kazi wapate kazi. Mmoja ya haja ambazo tunasulubika nazo anadua, Kipato chetu kimekuwa shida. Basi kwa salatu ala nabii katika zile haja 30 zitakazopewa duniani, Mwenyezi Mungu pia akunjue riziki zetu ziwe rizika wasaa. Leo mtu anapata pesa ya kulipa kodi ya chumba tu na ya kula, watoto wanasoma hawana madaftari, imekuwa mashakil juu ya mashakil. Kwa hiyo Allah atuondoshee vikwazo hivyo katika maisha yetu. Kama Mwenyezi Mungu alivyomfanya mtume kuwa nur, basi Mungu naye anawirishe maisha yetu. Nikisha kuyazungumza haya, nishakula muda sana
Kabla ya dua.
na sioni mpaka dua gani nisome,
Rabba.
lakini dua kubwa
Anza na nyadi yake ile Kadiria ile.
ipi? Nakumbushwa hapa, naambiwa kama huna dua ya kusoma, soma Rabbuna Allahu Dhul Jalali. Basi tutapiga fatha.
Ngoja kidogo shehe.
Na kabla ya Sheikh Mungi kwenda kwenye dua, kuna jambo. Kuna jambo. Kila mtu afungue maji yake. Watapita watu waweke kabisa hiyo dawa, ili hayo maji uwe nayo na hiyo dawa tayari, ili mambo yawe sawa. Wengine hamna maji
Hamkujua
Sasa kikaratasi mnacho hata cha kubebea mkatie maji nyumbani. Sheikh Abedi, kamera inaona hapa inajaa tumemoria. Jamani wote ambao tumekaa juu ya viti kule tushuke chini. Hamna VIP jamani. Au nyinyi mmejitosheleza?
tena shekhe, pakipigwa floor hata mimi nitakuwa nakaa chini kwa ajili ya
Namsikia Sheikh Mungi anasema pakishapigwa floor hata yeye atakuwa akikaa chini.
maana tunayemuomba ndio yupo juu.
Haya, dada Zuena. Dada Zuena yupo huko. Watu ni wengi, situmie njia gani? Zoezi liwe la haraka. Hivyo hivyo mlivyokaa. Haya. Simama. Simama. Huyo simame. Naangalia wale nao wamudu. Nitie hao mabinti hapo. Njoni. Haya. Haya. Naomba mabinti wengine wawili. Mabinti wengine watatu. Haya, wale wale wawili njoni. Twendeni kule ofisini. Nendeni kule ofisini. Hao wanaokuja jamani, mwondoe wapewe dawa kwa ajili ya panunuliwe mifuko kama mingapi gaiwe. Ni kidogo kidogo wataishika kwa utakuwa unawekewa kidogo. Umenielewa vizuri? Kwenye maji yako. Leo mtawekewa na kesho pia. Tumeelewana vizuri? Hiyo ni dawa ya bure, ni kizabuni ambayo imechanganywa na jivu maalum ambayo ina kazi maalum. Haya, naomba tusikilizane. Tunataka hilo zoezi ili Sheikh Mungi anaingia kwenye dua. Kesho tutakuwa tuna dua kubwa. Kesho tutakuwa na dua kubwa kwa ajili ya riziki. Kesho itakuwa ni dua kubwa kwa ajili ya nini? Maisha yamekuwa magumu, vyuma vime.
Kesho tutavipaka grisi. Kwa nini? Kwa dua. Semeni insha Allah. Mmemwona Sheikh Mungi? Hamjamuona? Haya, lakini kabla ya dua tutakwenda kufanya kafara kabisa. Tutafanya kafara, na kafara yenyewe ni kusimamia mchango kwa ajili ya zoezi la uzio wetu ambao unaendelea hapa, ujenzi wa banda letu pia. Na alhamdulillah tunazidi kuendelea takriban hapo.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.